Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Lakini pia twende tukamtazame hivi sasa, huyu ni mwenyekiti kata ya Kipawa CCM, anaitwa Saidi Mkua.
Ndio. Kata ya Kipawa. Mm. Mm.
Hapa anazungumzia na yeye kuhusiana na wale sasa ambao unakuta zile chaguzi zishaisha
Mm.
ila bado kuna makundi.
Yaani makundi bado.
Makundi bado.
Muunganiko na kuwa hamna bado.
Yaani kuna watu bado hawajakubali. Unakumbuka hiki hata unakumbuka hiki kitu hata kipindi kile tumeenda
Mimi nilikuwa sikubaliani na huyu. Alikuwa ni nani yule Taifa, yes.
alikuwa ni mwenyekiti wa UWT Taifa. Tulienda pale ofisi ndogo ya wapi ya Ilala pale Dar es Salaam pale.
Mm. Ilala ile. Yes.
Ilala.
Yeah.
Alizungumza hiki kitu na akatolea mfano wa katibu wake.
Mm.
Akasema mpaka sasa hivi katibu wangu naona hata kuniangalia kama ananiogopa ogopa hivi.
Kama kama aniogopa ogopa hivi.
Anasema bwana, yale mambo ya uchaguzi yashaisha.
Kwa sababu tu ilikuwa sio mtu wake. Kwamba yeye alichokuwa akiona kwamba mimi wewe haukuwa mtu wangu.
Sasa hivi kila mtu yuko kwenye
Kwa hiyo sasa leo tumekuwa tumekaa ofisi moja itakuwaje?
Tumekaa naye ofisi moja inakuwaje?
Lakini uzuri kwamba yeye mwenyewe ndo amejitoa sema kuwa huru.
Alafu akiangalia ndo mwenyekiti anaweza akanitimua muda wote.
Ya bosi wangu amekuwa.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo
Yeye sema hizi issue nazo zinahitaji moyo sana ndugu yangu.
zinahitaji moyo kwa kweli. Zinahitaji moyo. Lakini kiuhalisia kama ambavyo imekuwa ikisisitizwa, uchaguzi ukiisha basi makundi yote yanaisha, yule mliyemsimamisha ndo mnatembea naye kwa wakati huo.
Mm.
Anasema hata kama hukumchagua wewe, subiri wakati mwingine.
Kwani sinakuwa wewe unakuwa ndo yaani wewe mwenyewe umempenda kutoka moyoni mtu ambaye hajapita. Alafu leo yeye anakuja hapa anapita mwingine.
Ndio inabidi ukubali. Kwani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ngoja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wote walimpigia kura za ndio?
Alafu unafanya naye kazi. Ah, sio wote.
Sio wote. Kwa hiyo mwisho wa siku wale walioshinda kura ya ndio wakamsimamisha pale, wewe kubali.
Kubali kutawaliwa. Kutawaliwa.
Baadaye utafanya maamuzi mengine tena. Yule ambaye unamtaka pia utaenda kumpigia kura hivyo hivyo.
Asiposhinda tena hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Sema ndio taathiri ya uchaguzi ulivyo na kushinda.
Wanasema kuna kushinda na kushindwa. Watu kamtazame mwenyekiti wa kata ya Kipawa CCM akizungumza kuhusiana na masuala ya baadhi ya viongozi baada ya uchaguzi umemalizika, lakini wao wameendelea kuwa na wanasema roho ikiwa imekunja ya nafsi imekunja.
Mm. Ndio. Imekunja tena.
Sema kwamba wameendeleza makundi.
Ah. Wameendeleza makundi bado.
Vinyongo bado vipo.
Watu hawajakunjuka.
Hajakunjuka.
Mm.
Tukaitazame taarifa hii.
Twendeni kwa umoja wetu, twendeni tukatekeleze yale ambayo tumeahidi, twendeni tukafanye kazi. Na mkiwa wazoefu wazuri, mwenyekiti wa kata, katibu kata ana mamlaka gani ya kukukea wewe, kwa kukukata wewe? Hiyo ni dhana mbovu tu. Tufanye kazi chini kule tulipochaguliwa, tutengeneze upendo chini kule tulipochaguliwa, tuwasikilize wale waliotuchagua, watakuchagua tena. Kata ya Kipawa akatwi mtu apewe mtu alama mbaya. CCM oye!
Yes, lakini baadaye bwana akasimama diwani wa kata hiyo ya Kipawa Aidan Pwezi, Mheshimiwa Aidan Pwezi, na yeye alikuwa anazungumza sasa yale ambayo wameadhimia kuyafanya, lakini pia wanayotarajia kuyafanya, miradi mbalimbali katika kata ya Kipawa ambayo ndani yake kuna mitaa kama 6 hivi.
Ndio. Ndio. Kuyafanya. Mm.
Kwa hiyo mitaa hiyo yote inabidi ipendeze kwa huduma tofauti tofauti za kijamii. Nazungumzia kuna afya, kuna maji, masuala yako mengi, miundombinu pia.
Mm. Mm. Elimu.
Kwa hiyo yote aliyagusa na kuwasilisha hayo.
Mm.
Baadaye tutakuja kuwasikiliza baadhi ya wajumbe ambao walishiriki katika mkutano huo pia wakizungumza kuhusiana na kile ambacho kiliwasilishwa, nini maoni yao au mapendekezo yao, wamekubaliana na kile kilichoandikwa mule au hawajakubaliana nacho, sababu na wenyewe pia wana jukumu la kumshauri kiongozi wao, bwana, kipi cha kuweka, kipi cha kutoa.
Mm. Kipi cha kutoa? Mm.
Umenielewa?
Yeah.
Sasa tukasikilize baadhi ya mipango ambayo imepangwa kutekelezwa kwa kipindi hiki ambacho yeye anashika madaraka kama diwani wa kata hiyo ya Kipawa, lakini pia ndani yake akizungumza kuhusiana na swala zima la uvunjikaji wa ndoa.
Uko madarakani. Mm.
Amezungumza, amesema bwana, kuna kesi nyingi sana za ndoa ambazo zinatisha.
Okay. Zinavunjika.
Yaani imekuwa kuna kwenye ofisi yake kuna kesi nyingi zimekuja za ndoa ambao kesi hizo Ni kwa ajili ya kuvunja ndoa au kuachanisha watu wasiishi pamoja.
Shida nini? Shida nini?
Yako mengi.
Okay. Na ameyazungumza.
Yako mengi sana. Yako mengi. Hayo hakuyazungumza kiundani, ila alikuwa anatoa idadi ya kesi ambazo zinashughulikiwa kwenye ofisi zake.
No, kwenye ofisi yake. Watu wapeleka kesi za ndoa kwa diwani.
Watu wanapeleka kuna kesi mbalimbali, kesi za migogoro hii ya nanili, masuala ya ardhi pia yapo. Kwa hiyo tukasikilize hiki ambacho wanakizungumza Mheshimiwa diwani wa kata ya Kipawa anaitwa Aidan Pwezi.
Dira ya kata ya Kipawa ni kuwa na jamii yenye maisha bora, jamii itakayopata huduma bora za kimsingi ikiwemo afya, elimu, maji safi na salama, miundombinu iliyokuwa bora. Lakini jukumu letu kuu viongozi wa kata ya Kipawa ni kuhakikisha tunapunguza umaskini na kuwezesha wananchi wa kata ya Kipawa kutumia rasilimali zilizopo kujiletea maendeleo. Kwenye kata yetu ya Kipawa tuna baraza la kata. Baraza linatumika kusuluhisha migogoro midogo midogo, ambapo kwa kipindi hiki jumla ya kesi zilizosajiliwa ni kesi 403, kesi zilizosikilizwa na kumalizwa ni kesi 235, kesi zinazoendelea ni kesi 45, kesi zilizotupiliwa mbali ni 20 na kesi zinazoenda mahakamani ni 103. Aina ya kesi hizo ni kesi za ndoa 171, ardhi 103, jinai 52, madai 53 na nyinginezo 10. Tumefanikiwa kupunguza msongamano wa kesi mahakamani kupitia baraza la kata. Mashauri mengi yanashughulikiwa na yanaishia kwenye baraza la kata. Lakini nitoe ombi tu kwa serikali za mitaa kuendelea kutoa elimu zaidi, hasa kwenye masuala ya ndoa. Maana ndugu mwenyekiti, kiukweli talaka zimeongezeka kwa kasi sana. Sasa lazima tuhakikishe jamii yetu ya Kipawa inaendelea kuwa pamoja. Kwa hiyo niwaombe wenye viti wa serikali ya mitaa tujitahidi kukaa na wananchi wetu, kuwapa elimu, kuhakikisha nyumba zetu zinaendelea kuimarika. Lakini pia tukiingia kwenye sekta ya elimu, tukianza na elimu msingi, kwa kipindi hiki toka tulipochaguliwa tumefanikiwa kupokea fedha jumla ya milioni 421,948,490. Katika kipindi hichi tumepokea jumla kati ya hizo milioni 421, milioni 257 zilielekezwa katika miradi ya maendeleo kama kujenga madarasa na miundombinu mingine ya shule.
Ni diwani wa kata ya Kipawa anaitwa Aidan Pwezi akizungumza hayo siku ya Jumamosi wakati akizungumza mipango mikakati ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kunako kata ya Kipawa. Na hayo ni baadhi tu, lakini alizungumza mambo mengi sana ambayo yanatarajiwa kufanyika.
Ndio.
Bwana, kuna shule ipo uje, nakumbuka kuna mara ya mwisho tulienda wakati tunatembea na Mheshimiwa Bona, tulishawahi kwenda kwenye miradi ambayo alikuwa anaitekeleza katika maeneo mbalimbali ya jimbo la Segerea.
Yeah. Kama Kiwalani tulienda.
Tukaenda pale Tabata maeneo fulani ya Liwiti, tukakuta kuna shule ya gorofa inajengwa ya gorofa 5.
Yeah, hivi ile itakuwa imeisha ile.
Ilikuwa bado haijaisha ile.
Kwa ghorofa ngapi?
Ile ilikuwa tayari ishafika juu kabisa kule.
Ilikuwa mbili moja ile.
Ile pale nafikiri kwa si ni mbili zile.
Mbili.
Ile ni gorofa 5.
Ya, ndio.
Bana, na nani pia inajengwa maeneo ya Mnazi Moja, Minazi Mirefu.
Vile vile ni ya ghorofa.
Minazi Mirefu maeneo fulani hivi ya nani. Na ile shule ni shule fulani ambayo wazazi wengi au watoto, wazazi wengi wanapenda kupeleka watoto wao pale. Kwa hiyo na yenyewe inajengwa pia ya gorofa pale.
Okay. Ya ghorofa nayo.
Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wana vyumba vya madarasa vinatimia.
Wanakaa sehemu nzuri.
Na sasa hivi nafikiri wanajenga za magorofa kwa sababu ya uhaba wa ardhi. Ndio maana wameamua bwana tujenge ya gorofa. Ili ukijenga ya gorofa kwa maana kwamba ile ardhi
Moja inatumika sehemu hata tatu nne.
mnaweza kuitumia kwa mambo mengine. Tofauti na ile unakuta shule imetambaza madarasa yamenyooka sehemu yote.
Zote hata uwanja wa kucheza watoto hamna.
Wakati mngejenga gorofa viwanja vingine vingebaki huko, afu mngeendelea na ujenzi mwingine.
Ingebaki.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana wakazi wa kata ya Kipawa wategemee kuyapata, ikiwemo pia Baadhi ya mambo yalizungumziwa kuhusiana na uwekaji wa barabara kiwango cha lami katika maeneo mbalimbali.
Yeah.
Yaani hii leo mtu akitoka labda maeneo ya njia panda Segerea pale, moja kwa moja akitaka kwenda kuunganisha labda au akitaka kuingia mitaa ya ndani ndani huku akutane na lami minyooka.
Mm.
Bana, mimi nilishawahi kwenda maeneo fulani hivi Dar es Salaam, nilishangaa mitaani barabara zimetapakaa kweli za lami.
Ndio.
Sio town.
Kila kona. Mm.
Sio town kabisa. Ni maeneo fulani hivi ya ndani ndani, sikumbuki ni maeneo gani, ila ni kama sikosei ni jimbo la Temeke Temeke huko.
Mm.
Kwa sehemu nilishawahi kukuta barabara nyingi sana mtaani mpaka na taa kabisa. Kasema mbunge wa huku amefanya kazi.
Yeah, sio kitoto.
Kweli amepiga kazi.
Okay.
Kwa hiyo pia wakazi wa kata ya Kipawa pia kazi, baadhi ya vitu ambavyo walizungumza ni kama hivyo, wanataka waone vinafanyika.
Mm.
Wanataka waone na diwani alisema bana, mimi nitajitahidi kweli, kwa sababu hela sio zinatolewa tu pesa zinatolewa kwa mipango ndugu zanguni.
Sio maneno. Mm. Kwa mipango.
Kwa hiyo tuwe na subira.
Mm. Watulivu.
Sasa baada ya hapo tukawatazame hivi sasa baadhi ya viongozi hawa wajumbe wenye viti pia wa serikali za mitaa, na wenyewe wakizungumza kwa namna fulani ambavyo wameipokea hiyo mipango na mikakati ambayo imeelezwa na mheshimiwa diwani, lakini pia wakichangia baadhi ya vitu ambavyo inabidi vikumbukwe katika ilani hiyo ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kipawa CCM kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vinaongezeka ili wazidi kupata vitu vingi zaidi ambavyo wanavihitaji.
Ndio. Mm. Champion CCM. Mm. Okay.
Tuwe tukawasikilize hapa.
Ambalo nililokuwa ninatamani pengine tuzungumzishane au ama tutakapotoka hapa, mtakapokutana tena katika kamati hiyo muweze kuyakumbuka. Katika ilani hii tumepewa changamoto mojawapo kwamba sasa tetemeko la ndoa kuvunjika limeonekana ni kubwa sana, lakini hatujapata tetemeko la kuonyesha kwamba wanafunzi tulionao katika kata ya Kipawa kukatisha masomo aidha kwa mimba. Kwa hiyo inaonyesha watoto ni waaminifu kuliko wazazi.
Miaka miwili iliyopita tulikuwa na zoezi kubwa sana, kulikuwa na operation tulikuwa tunaziona mtaani za kuunganisha maji ya DAWASCO. Kwa kipindi hichi ambacho tunaenda nacho, nimeona hili zoezi kama limesimama, na katika hiyo kila nikiangalia humu sijaona mheshimiwa diwani kusema kwenye kata yetu tumeunganishia watu kadhaa, na mpaka sasa hivi tuna nyumba kadhaa ambazo zina maji ya DAWASCO. Na hili lilikuwa zoezi ambalo lilikuwa linaenda kwa kasi. Nafikiri kwenye eneo hili mheshimiwa diwani, tunapoenda kwenye mkutano mkuu, tarajia utakutana na vitu ambavyo hasa swala la maji ya DAWASCO.
Kwa hiyo niseme tu ilani iko sawa, na haya yaliyoandikwa ndio yale ambayo tunayatambua. Nyingine tu ambayo halikusemwa ndio hilo ambalo niombe Mheshimiwa Diwani, tunapokuja sasa kwenye kikao cha wajumbe wa mashina pia hiyo liongezeke, kwa sababu vita ya Kipunguni ilikuwa ni ajenda ya kikata na kiwilaya kwa ujumla wake. Kama tumeweza kufanikiwa kufikia asilimia ile, basi ile ni la kwetu wote.
Hao ni baadhi ya viongozi, lakini pia anasema wajumbe katika mkutano huo ambao walihudhuria kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho kilikuwa kikiwakilishwa na diwani wa kata ya Kipawa Mheshimiwa
Mm. Aidan Praise.
Aidan Pwezi, na wamezungumza mambo kadha wa kadha kama ambavyo umetoka kuwatazama hapo.
Yes.
Lakini pia bwana, kwenye shughuli hii kulikuwa kuna baadhi ya viongozi ambao walikuwa ni waalikwa.
Yes.
Umenielewa eh?
Yeah.
Walikuwa baadhi ya viongozi wapo mule ndani. Nilimuona pia moja ya viongozi ambao walihudhuria pale ni kutoka UWT.
WT wilaya Ilala.
Umenielewa? Wilaya ya Ilala. Huyu ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Ilala, Dr.
Yes. Wa kamati ya utekelezaji Dr. Elizabeth Kilili.
Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited.
Mm. Mm.
Yeye baadaye alipata nafasi pia ya kuzungumza Lakini kama unavyofahamu bwana, kuna ile sera ndani ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba siasa na uchumi.
Siasa na uchumi.
Sasa kwenye siasa na uchumi, kama ambavyo tunafahamu, Dr. Elizabeth Kiye, mkurugenzi mtendaji wa Grace, akasema bwana, pasipo shaka kabisa, mimi natamani ndugu zangu muendelee kuwa katika ngozi zenu zilizonyooka.
Kama kawaida yake.
Huwaga anatumia fursa siku zote, huwa anatumia fursa. Tulishakiona kitu hiki pia wakati ule ametembelea mwenyekiti wa UWT taifa ametembelea ofisi ile ya Ilala pia akapewa nafasi hiyo.
Ya ofisi ndogo ile. Naye alifanya ile kitu.
Yeye kama siku zote zawadi zake bwana huwaga hazihusikagi, si vitenge si
Zitachakaa.
zitachakaa, ya zitachakaa. Ila ngozi yako ukiitunza vizuri au iwezi ukachakaa kabisa.
Zitachakaa hizo. Haiwezi kuchakaa.
Sasa yeye akatumia nafasi hiyo pia kuzungumza baadhi ya maneno ambayo hakika wengi walifurahia. Kwanza kwa wale ambao walikuwa hawafahamu kwamba yeye anajihusisha na utengenezaji wa bidhaa, basi walifahamu, lakini walifaidika pale, walipewa bwana kimini soap.
Walifahamu pale. Ndio. Walipewa kimini.
Kimini kiliwahusu na wengine walinunua kabisa pale pale, wakaenda kutumia.
Wakaenda kutumia. Kwa wakaendelea kuzifahamu bidhaa hizi.
Kwa hiyo kongole sana kwa wale ambao pia sio tu kupewa, lakini wakajiongeza zaidi wakaamua kununua.
Okay.
Haya, tukamsikilize hapa wakati akitoa maneno kuhusiana na bidhaa za Grace, lakini pia wakati huo akiwakabidhi au akiwazawadia Zoa Zoa Manjano Soap Kimini, Honey Soap Kimini na Aloe Vera Soap Kimini.
Sera yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema siasa na uchumi, si ndio? Si ndio? Kwani bado mmechoka? Siasa na nini? Siasa na uchumi, na mimi ni mwanauchumi. Sasa kuonyesha kwamba na mimi ni mwanauchumi, ninaamini kwamba watu wengi huwa mnaamini mmeoga. Nasema hivi, kama hujawahi kutumia sabuni ya Zoa Zoa, hujawahi kuoga. Sasa leo nataka ukaoge kwa kutumia sabuni ya Zoa Zoa. Lakini pia sasa utakapooga usije tena ukagonga, dokta, kale kasabuni kazuri, naomba unipatie tena, itabidi sasa ununue. Si siasa na uchumi, ndugu zangu? Ili tuweze kufanya siasa safi, siasa bora, tusionekane ombaomba, lazima tuwe wana uchumi. Na katika uchumi huo lazima tufanye nini? Tuungane mkono. Lakini pia naona unapoenda kuoga siku zote ni lazima uoge sabuni ya Zoa Zoa. Tunajali nyumbani kwanza. Na ili ulie wivu na wewe uje ujifunze kupitia mimi. Tutafundishana tu, kwa sababu mimi ni mama mjasiriamali niliyebobea, na nia yangu na madhumuni ni kuhakikisha watu wote tunafanya biashara. Tumekataa kupeleka mahela yetu nje, tutafanya hapa hapa, pesa itabaki hapa hapa, uchumi utabaki hapa hapa, ajira itakuwepo hapa hapa, hatutakuwa na panyarodi, tutaondoa korokoro zote kwa sababu tutakuwa tunajiwezesha sisi wenyewe.
Naam, na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa kwa siku hiyo, siku ya Jumamosi. Baada ya hapo walinufaika au walifaidika kupata sabuni kutoka Grace, Zoa Zoa Manjano Soap, Zoa Zoa Aloe Vera Soap na Zoa Zoa Honey Soap.
So.
Nasema hizi ni kimini ambazo mtaani unapata kwa shilingi 500. Wajumbe walinufaika.
500.
Wajumbe wakatangaze upendo, wakatangaze mazuri kuhusiana na bidhaa za Grace, na hakika mimi watarudi. Watarejea kwa ajili ya kuendelea kununua bidhaa hizo.
Sasa pale wakirejea ndo wanakuja kukusanya sasa.
Ukirejea unakuja kukusanya.
Si ushaona?
Ushaona tayari. Na naambiwa hapo kama ulikuwa siku zote umeoga ila umeoga pasipo kutumia sabuni yote kutoka Grace, haujaoga.
Ila ukioga kutumia sabuni ya Grace utatakata.
Haujatakata.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi bila shaka wanafurahia.
Iko hivyo.
Wanafurahia. Tutakuja kuzungumza hayo na kusomea jinsi ambavyo yameandikwa katika mitandao hii leo. Hii ni Top Morning Power mpaka saa 3 kamili asubuhi.
Una.